Flash au ya kufanya bootable. Kwa hiyo tutatumia application ya PowerISO kwa kuweka window katika flash au kufanya bootable. Kwa hiyo nita double click PowerISO and then nitasubiria hapa katika continuous trial version. Kwa hiyo hapa nita click mara moja, nita click, baadaye nitaenda katika tools. Hii inaitwa create bootable using USB drive. Kwa hiyo ndio kwenye kupitia flash uta click hapa, uta click mara moja, baadaye uta click yes, then okay, kisha uta click yes. Utasubiria hapa continuous trial version. Uta click tena hapo, utaenda kuchagua image yako, yani ile file ya window uta click. Kwa hiyo nitachagua file yangu la Windows 10 au Windows 11, kwa mfano Windows 11 hii au Windows 10, nita click kisha nita click open. Kwa hiyo ile image itatokea hapo. Sasa kama kuna flash mbili au tatu, utachagua flash gani unataka kuweka window hapo. Kwa flash yangu hii hapa ina GB 16 SanDisk disk hapa, nita click start, kisha nita click okay. Sasa hapa window ndo inaingia katika flash yako. Kwa hiyo hapo utasubiri kwa muda ambao utaelekezwa hapa. Utasubiri hapa namna gani, utaona namna gani window inataka kuingia katika flash kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo hapo window inaingia katika flash. Ukimaliza hapo atakwambia successful, uta click yes, itakuwa tayari umemaliza kuweka window katika flash.